Mtazamaji, karibu kwenye awamu ya pili ya Westv Staftahi. Kama alivyokueleza kwamba tutakuwa naye Bi Bridget Wafula ambaye ni mshauri wa masuala ya kifedha na vilevile amekuja naye Bwana William Nalianya ambao utakuwa unatuelimisha mengi tu kuhusiana na fedha, basi maisha yanakuwa hayaendi. Wapo studioni, niwape nafasi wajitambulishe, tukianza na Bi Bridget.
Asante sana Madam Ruth. Kwa majina naitwa Bridget Wafula nikiwa mwandishi wa 3KM Sacco. Asante sana.
Karibu Bwana Nalianya.
Asante sana kwa majina, naitwa William Nalianya, mwenyekiti wa 3KM Sacco.
Haya, nyinyi ni watu ambao mnashughulika sana na pesa na unasema kwamba chama chenu hiki cha akiba na mikopo kinaitwa 3KM Sacco. 3KM, mbona 3KM?
Asante sana. 3KM si 3 kilometers bali inaashiria majina matatu ya wadi tatu kutoka Kimilili Sub County, na ile M inamaanisha wadi moja pia kutoka sub county ya Kimilili. Sasa K ya kwanza ikiwa ni Kimilili, K ya pili ikiwa ni Kamukuywa, nayo ya tatu ikiwa ni Kibingei, na hiyo Maeni ndio M ndio Maeni ambapo mimi natoka huko. Asante.
Kwa hivyo ina maana kwamba ili jina hamtahusisha wodi zingine in future.
Tutahusisha, tayari tumeshaanza kuhusisha na pia tuna mipangilio ya kubadilisha hilo jina ili likaweze kujumuisha watu wote katika zile sub counties zingine ambazo tumeshaingia ndani.
Aha. Kwa hivyo mna mipango kwamba mtakuja kubadilisha.
Yeah.
Naam, tuanze na Bwana William, umesema kwamba wewe ni nani?
Mimi ni mwenyekiti 3KM Sacco.
Ukiwa pale kama Ukiwa pale kama mwenyekiti, majukumu yako ni kama yepi?
Mimi nasimamia vitengo yote tukija kwa hiyo sacco. Hiyo sacco iko na vitengo mingi, iko na credit, iko na education, iko na procurement, iko na production. Sasa zote hizo ziko under the chairman. You know the chairman, mimi ndio nasimamia tuseme the board. Hiyo 3KM Sacco iko na board ya watu 9. And the leader is now the chairman.
Oh. Bi Bridget, umesema kwamba wewe ni secretary.
Mwandishi.
Okay.
Yes.
Jukumu lako linakuwa ni lipi pale?
Jukumu langu kwanza ni kuandika zile minutes za sacco kila mkutano, uwe ni ule wa the joint meeting, uwe ni ule tu wa board peke yake, mimi nahusika kuandika zile minutes. Jambo la pili, mimi huwaarifu wakati kuna mkutano, mimi niwapatia hiyo information ya kwamba leo hivi ama kesho ama siku fulani tutakuwa na mkutano. Na pia mimi ndio napeana zile notice za mikutano mikubwa mikubwa kama AGMs, zile za uchaguzi, mimi ndio huzitayarisha. Yes.
Hebu tuzungumzie hili shirika lenu, mlianzisha mwaka gani?
3KM Sacco tulianzisha mwaka 2011 na hapo ndipo tuliweza kulisajili, lakini nyuma tulikuwa tumeanza 2008 tukihamasisha wakulima wetu ili wakaweze kujiunga na 3KM Sacco. Yes.
Naam, Bwana Chairman, lengo la kuanzisha hili shirika na mkalifanya kwamba linakuwa ni la akiba na mikopo, lengo lake lilikuwa nini?
Yes. Lengo ilikuwa ni tusaidie watu watafute njia ya kupata pesa. Kwanza tulianza kama CIGs. Tukisema CIGs ni common interest groups, like self-help groups, like women groups, like youth, like that. Wakati tulimaliza kama kwanza kama CIGs, sasa tukasema tukaona tunaendelea mzuri, wacha tukeuze sasa tuwe CBOs. Sasa tukaform kitu inaitwa CBOs. Kutoka CBOs ndio tukaenda sasa tukakuja pamoja tukasema wacha tuunganishe kitu tuite sacco.
Sasa hii SACCO wanachama wake ni kazi yao ni kulipa shares. Akilipa share, ikiwa kama tunakuanga na kitu inaitwa share capital. First of all anatakiwa aregister kama member na shilingi 500. Alafu aendelee kulipa share akifikisha 2500, that is what we call share capital. Hiyo share capital ndiyo itasaidia hii SACCO kwa miradi yeyote, kwa development yeyote. Sasa akiendelea kulipa share kutoka sasa 2500, hii itamwezesha kupata loan. Ndio nasema, ndio naona tuko tunaitwa Savings and Credit Cooperative. Tuna watu wanalipa shares alafu baadaye tunawapatia loan. Hiyo loan wanafanyia miradi mingi. Yes.
Kwa hivyo ni shares tu, shares tu, alafu zikifika kiasi fulani mtu anapewa mkopo anaohitaji.
Yes.
Aha. Tukizungumza hivi sasa, labda mtu ambaye anapata mkopo wa juu sana ni kama pesa ngapi?
Mkopo wa juu inategemea na shares zenye uko nazo.
Yaani ilivyo sasa, mtu mwenye ako na shares nyingi kwa mfano kwenye shirika lenu kufikia sasa hivi.
Okay, as at now kuna watu wenye wako over 30,000. Kuna wengine over 40. Sasa akiomba loan tuna multiply by 3. Kama ni 40 tunampatia 120. Ye mwenyewe akijaza form ku apply lazima aonyeshe hiyo pesa anaenda kufanyia nini. Pia tuko na kamati yenye inakagua hiyo pesa waone huyu mtu ana qualify. Tena lazima awe na kitu inaitwa guarantors. Guarantors ndio wanaweza kumsimamia huyu mtu, unaweza kuchukua loan na chochote itokee, labda mtu mwingine atoroke, lakini kama guarantors wako wanamsimamia, in case of anything tunafuatilia wale guarantors. Na guarantors pia lazima wawe na shares yenye tamguaranteea huyu mtu. Tuseme ako na 100, tuseme ako na 40,000 shillings na anataka 120. Automatically unajua hizo shares zake siwezi kucover hiyo loan. Lazima atafute guarantors, tukihesabu shares zao lazima zikuje siwe sawa na hiyo 120.
Naam, shukran sana Bi Bridget. Wakati mtu anakuja kuchukua ule mkopo kwamba ndio ako na shares zinatosha kiwango fulani, ametafuta kama ni wale guarantors wako pale kiasi fulani, ndio mna uhuru tu wa kumpea pesa bila kujua kwamba labda atafanya nini? After all, si ako na shares zake, ako na guarantors amefikisha, ama kabisa mnafuatilia kuona kwamba labda pesa hizi mtu huyu anatumia kwa kitu cha muhimu?
Asante sana. Kabla ya kwanza tumpatie mkopo, sheria ya cooperatives inasema ya kwamba lazima afikishe muda wa miezi 6 ndio akaweze kuhitimu kupewa ule mkopo. Wakati ana apply ule mkopo, tuko na vitengo mbalimbali. Anaweza taka ile school fees, product ya school fees, ama anaweza taka ile ya farm input, ama kama ni emergency. Kwa hivyo tunaangalia kama ile product amehitaji, tunafuatilia tujue. Kuna wale wasimamizi wanafuatilia zile loan forms. Waangalie hakika huyu mtu ameomba huu mkopo, anaenda kufanyia kile kitu amesema. Kama ni farm input, tayari sisi tuko na agrovet pale, inapeana zile farm input. So akiapply farm input tuna mlink na agrovet ya yetu ili akaweze kupata ile mkopo alikuwa amefanya nini, ameomba. Na pia kuwa tunafanya vetting, kile kitengo chairman amesema kinafanya vetting, tunaenda mpaka kule mashinani, hata mpaka kule kwake tunaangalia pia kama ako na spouse wake tunamuhusisha, ili wengine wanaweza chukua loan na kumbe ana divert anapeleka kwingine. So hivyo ndio huwa tunafanya, tunafuatilia. Yes.
Kwa hivyo mkapata kwamba mtu alichukua loan akafanya vitu vingine tofauti, mnafanyaje?
Huwa tunawahoji na tunaona tayari tutakuwa tumejua ya kwamba ametumia udanganyifu, lakini tunampatia warning na zaidi ya hayo ailipe kwa wakati. Yes.
Na hapo ambapo mmezungumzia kwamba labda mnaenda mnafika kule kwa boma mnahusisha kama ni spouse, zungumzia kwamba labda huyu ni mama amekuja na mama huyu ameamua kwamba akafanye maendeleo yake, labda anaona huyu mwanamume, sorry to say this, lakini kuna wanaume ambao labda umepotelea kwa ulevi kwa mfano. Sasa mama imebakia mikononi mwake kwamba yeye ndo jukumu la kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa pale bomani. Na wakati mnaenda sasa kwamba mnahusisha spouse wake huyu ambaye yeye amefanya kwa ajili ya maendeleo, lakini hataki akimhusisha basi hayo maendeleo yatakuwepo, inakuwaje hapo?
Huwa pia inategemea. Kwanza huyo spouse sio guarantor. Guarantor ni yule ako na shares. Lakini kuna cases tumezipata, mtu amekuja kuchukua hiyo mkopo, anafika mahali ameshindwa kulipa huo mkopo. Wakati unajaribu kuhusisha familia ama maybe kuna kitu unataka kuchukua kama ni collateral aliandika pale kwa ile form, unapata yule spouse anasema mimi sikujua haya. Sasa that's why tunasema ya kwamba awe aje awe kwa nafasi gani, lakini ni lazima ajue ya kwamba yule mwenzake ana mkopo ameuchukua na anafanyia kazi yake na mwenyewe ataulipa. So ikifikia wakati kimeumana, basi atasema anyway ile ofisi ilikuja hapa ikaniambia ulichukua mkopo ukafanyia hivi na ukasema ya kwamba utafanya nini, utaulipa. Kwa hivyo basi ulipe ama amsaidie pia kufanya nini, kulipa. Yes, but we have a very few cases zenye zimetusumbua.
Naam, Bwana Chairman, kufikia sasa hivi mna wanachama wangapi ndani ya 3KM?
Kufikia saa hii tuko 1160, those that are fully registered members.
Na wote ni kutoka Kibingei ki wote wote?
Kibingei, okay. Wote wanatoka Kimilili Sub County.
Kimilili.
Zile wards zenye tulimention hapo zote including Kibingei, Kimilili, Kamukuywa, Maeni, that is they make Kimilili sub county. Lakini sio hivyo, unajua kuanzisha kitu mnaanzisha watu wachache. Vile madam alisema tulianzisha hii sacco in 2011 na tulianzisha tu na watu 200 na karibu 81 peke yake. Sasa ndio naona tumesonga pole pole. Na sio lazima ati tuwe members watoke tu kwa hiyo eneo peke yake. Tumeextend mpaka tumeenda Webuye West, tumeenda mpaka Kabuchai. Kuna members hata wengine kutoka Mount Elgon. So in future we are looking forward hii jina 3KM ibadilishwe kwa sababu mtu wa Mount Elgon ataona wakisema 3KM Sacco we are just restricted, they restrict members kutoka kwa hiyo area peke yake. So in future we are going to change the name so that it can suit at least everybody.
Okay. Naam, shukran. Hebu tuzungumzie zile services, zile huduma ambazo 3KM inaofa kwa wanachama wake apart from mikopo.
Apart from mikopo, tuna offer extension services. So you see we are dealing with agriculture. Kitu ya kwanza hata kama ni loaning huwa tunaenda round kuhamasisha watu kutumia pesa, that is usage of finance. Kitu ya pili, tukisema tuna deal na agriculture, you know we have staff in 3KM Sacco, we have the field officers, we have the M&E, especially the field officer ako na jukumu la kuenda round kufundisha watu masomo ya agriculture, masomo ya BET agenda. There are so many things zenye huwa sisi tunafanyia wakulima ama members. So apart from members wale nimesema wameregister, pia tuko na wakulima wenye sio member wa sacco, lakini tunawahusisha wote kwa mafunzo. Huyo field officer akienda nje ama sisi kama management tukienda nje kuhamasisha watu, tunahamasisha wote, tuna train members pamoja na farmers. Hiyo ndio huwa tunafanya.
Kwa hivyo unaenda tu kwa farmer yeyote hata kama sio mwanachama.
Nitaongezea hapo pia.
Naam.
3KM Sacco, kando na kufanya hizo mikopo vile chairman amesema, tunahusika na mambo ya ukulima na tuliona ya kwamba saa nini kazi yetu imeongezeka zaidi na tuka register tena shirika lingine inaitwa 3KM Farmers Cooperative Society ambayo sasa inaangazia masuala ya wakulima. Katika hiyo hali ya ukulima, ndiposa hao wakulima wanapata mafunzo kupitia kwa wale staff wetu wa 3KM Sacco. Wanawafunza mambo ya banana production, beans production. Saizi tumeweka value chain ya sweet potatoes. Hizo vitu zote hao wakulima, hizo ni services wanapata kupitia kwa 3KM Sacco ambayo ilifungua tena 3KM Farmers Cooperative Society. Jambo lingine ni kwamba tunapeana transport services. Tuko na tractor. Kwa hivyo hii tractor yetu iko complete, ina offer transport services, ina offer hizo plowing services. So wakati inafikia msimu wa kulima ama kubeba vitu and so forth, tunapeana hiyo services at an affordable price. Wakati wengine wakati mafuta ilikuwa imepanda wana hike hiyo price yao, sisi tunaweka ile at least mkulima anaweza fanya nini? Anaweza afford.
Afford.
Alafu jambo lingine niligusia kwamba tuko na Agrovet na hiyo Agrovet pia iko under 3KM Sacco. So hiyo ni service ambayo wakulima pia wanapata direct. Yes, anaweza kuja akanunua cash ama anaweza ichukua kama mkopo na akaweza kupanda kwa wakati. Hivyo ndio tunakutana na wakulima wetu.
Naam. Kwa hivyo hawa wakulima umesema kwamba si lazima wao wanachama.
Si lazima wawe wanachama.
Na tangu muweze kwanza kutoa hizi huduma haswa kwa wakulima, wale ambao ndo wakulima tu lakini sio wanachama, labda umekuja kwa kiasi kipi kuweza kufaidika na hizi huduma zenu za wakulima?
Wamefika wakulima 3,000 ndio wamepata services zetu directly na indirectly. Yes.
Kwa hivyo mkulima anawafikiaje? Kwa mfano labda yuko kule Webuye, Kimilili, lakini hajafika na anasikia kwa mara ya kwanza kwamba 3KM Sacco wanatoa hizi huduma za kilimo.
Kitu cha kwanza, ofisi yetu iko Kimilili, Kimilili hapo town next to Eclof. Tumekuanga opposite Faulu Bank, lakini Faulu Bank wamehama. Sasa saizi tuko tu next to Eclof. Ni barabara ya kutoka Kimilili kuja Bokoli hapo katikati. Na pia kuna yule ambaye anaweza kuwa ako mbali na ametaka kuona hizo services zetu. Anaweza ingia tu kwa page yetu ya Facebook, ya ata Google tu 3KM Sacco Limited, atapata mambo yetu yote pale. Yes.
Na wakati anakuja mkulima huyu, kuna vitu vyote anahitaji kuwa navyo, kujisajili mahali, ama anakuja tu kama venye naenda kwa duka yoyote na napewa vitu naenda?
Mkulima akija kujisajili lazima kwanza awe na kitambulisho cha kitaifa, kuwe na simu, namba ya simu, na kuna ile fomu tunampatia ajaze, awe na details za spouse wake, na kama hana anaweza weka tu next of kin yeyote. Hiyo fomu tunaiweka na tunaiweka kwa system yetu. Yes.
Naam, Bwana Chairman, umesema kwamba mko na wale wataalamu wanafika kule nyanjani kuwasaidia wale wakulima. Je, wakifika kule wanawasaidia kwenye masuala kama yepi? Manake inasemekana kwamba ndo tusiwe na chakula cha kutosha ama wakulima wasitekeleze kilimo ambacho kinastahili, ni kwamba wale wataalam kule nyanjani hawapo kwa wingi.
Okay, kwanza tulianza kama 3KM Sacco sisi wenyewe, lakini tukaonelea at least tupate usaidizi kutoka mahali pengine. Hiyo usaidizi ndio sasa inaweza kutufanya sisi tu expand. Especially tumesaidiwa na shirika linaitwa VI Agroforestry. It is based in Kitale. Hii VI tulianza kufanya nao mwaka wa 2016. So they come up with a project. VI walikuja up na project ya train watu, capacity building, especially on tree nursery establishment, agroforestry. Then we also started kitu inaitwa banana plantation.
Naam.
Sasa hii vitu then wakatusaidia. Unaona, tukianzisha sacco hamwezi kuanza tu na mnakuwa na nguvu ya kulipa wafanyakazi wote. Sasa hii shirika la VI vile tulipartner nao, Wakaanza kutusaidia. They also help us kwa kulipa mishahara ya wafanyakazi. They also help us they facilitate the trainings outside. Ndio tunaona our field officers wakienda nje, wanaenda through the support of VI Agroforestry. They fund us. After we are funded, now we make a budget of that money. Hiyo pesa ndio sasa inaenda round. Sio lazima ati wakulima wakuje kwetu kwa ofisi. Sisi ndio huwa tunatumia hii pesa kutoka VI Agroforestry kutuma watu kwenda round.
Naam.
Alafu ingine, field officer peke yake hawezi akafikia watu Mount Elgon, aende Kabuchai, aende Webuye East. We have established watu wengine wanaitwa CFs, community facilitators within the areas. Sasa hawa ndio wanakuja tu tunawatrain. Sasa wakienda kwa ground ndio wanaweza kufikia kila mtu on the ground.
Na Bi Bridget, mmesema kwamba ndio wale field officers wapo wa kuelimisha wakulima, lakini je, kuna zao specific ambalo munaangazia tu kwamba sio kila mazao? Maanake najua kwamba unatekeleza kilimo cha mimea mingi tu. Nyinyi kuna vile vitu specific ambavyo mnaenda kuelimisha wakulima kuhusu?
Yes. Kwanza kabisa tunaangazia banana value chain ambayo vile chairman amesema tulikuwa supported na VI Agroforestry na pia county government ikaingilia ndani NARIC, ambapo tulikuwa funded kwa huo mradi 2021, na haswa tumestick kwa huo mradi hadi tuko na nursery ya banana seedlings ambayo iko certified na KEPHIS. So hawa maafisa wetu wa nyanjani wakienda kule mashinani wanawafunza wakulima wetu jinsi ya kukuza huo mmea, jinsi ya kumaintain hadi kuharvest na pia kupeana soko. Kuna mmea mwingine ambao ni high iron beans ambayo tunaangazia sana nyota, na tukasema ya kwamba maharagwe si maharagwe tu, bali maharagwe ni nyota. Tuna ile ingine inaitwa angaza, faida, lakini mbegu zao hazipatikani kwa urahisi. Kwa hivyo hawa walimu wetu pia wakienda kule nyanjani haswa wanaangazia hiyo aina ya maharagwe ili wakulima wakaweze kuelewa zaidi kwa nini tofauti ya haya maharagwe na mengine, kwa nini haya sio haya mengine, kwa nini upanzi wa ndizi na sio upanzi wa miwa. Kwa hivyo wana hiyo elimu, wana hizo skills, na pia wamefunza wale TOTs au ambao ni community facilitators kuwasaidia kureach wakulima wengi kila mahali wapate that information.
Labda unaweza tuelezea kidogo tu kwa nini kweli banana lakini si mahindi, na tunajua kwamba watu tunapenda ugali na kwamba maharage nyota na sio mwingine.
Asante sana. Upanzi wa ndizi, kwanza ndizi yenyewe iko unique. Western hakuna ugeni utaenda ukose ndizi. Na hiyo ikikosa ndizi hiyo ugeni haijakamilika. Unaona hata kama kuna sherehe yoyote utaona wameweka hapo mgomba wa ndizi. Kwa hivyo ndizi ni mmea ambao tu uko unique, wa kipekee. Kwa hivyo ndizi kwanza kabisa yenyewe ni chakula na kinaweza kuliwa kwa njia mbalimbali. Inaweza kuliwa kama tu ndizi ikishapikwa, inaweza kuliwa ikiwa imeiva, inaweza kuliwa ikiwa mvinyo, inaweza kunywewa ikiwa mvinyo. Inaweza kutumika hata kwa mikate kama jam. Inaweza kuliwa ikiwa hata biskwiti. Sasa unaona ndizi iko na vitu vingi ambavyo vinaweza kutumika. The same same ndizi, kwa nini tumehamasisha wakulima wapande hiyo ndizi? Ndizi ni pesa ya haraka. Inamletea mkulima pesa ya haraka hata kama hajapanda mahindi na ako na hizo ndizi, anaweza kuziconvert na akanunua yale mahindi. Na pia ndizi inaendelea tu kujiharvest. Yaani una harvest kila wakati. Na haina kazi nyingi kama mimea zingine. Maybe sitataja, lakini kuna mimea ambazo kweli ni sugu. Inakupa pesa lakini umetoa jasho.
Naam.
Lakini ndizi yenyewe inajipalilia. We kazi yako ni kidogo, hata hauwezi kuajiri watu wengi kwa shamba lako.
Unaweza chukua kama eka 5, unaweza chukua kama watu watano tu watakuwa wanamaliza hiyo kazi kwa hiyo shamba. Kwa hivyo iko na pesa ya haraka, haina kazi mingi, na pia ikiwa value added inatoa products nyingi. Tukija kwa upande wa maharagwe, maharagwe tumekuwa tukiwa na ile mazoelea tu ya kupanda tu maharagwe, unapata tu black, red, white, tunamwaga tu, lakini hatupati yale mazao. Na hatukugundua ya kwamba mmea wa maharagwe una pesa mingi kama imepandwa kulingana na vile inatakikana. Na pia hawa wakulima wetu hawakuwa wamefunzwa yale madini yanapatikana katika yale maharagwe yetu. Unapata ya kwamba haya maharagwe mengine mtu akikula na ile shida ya tumbo. Kuna siku hizi watu kila mtu anasema ako na ulcers. Sasa ana avoid kula hiyo maharagwe ambayo inatakikana impatie madini fulani katika mwili wake kwa sababu ya ile acid. So tulikuja kugundua ya kwamba yale maharagwe ya Nyota, ile Angaza na ile Faida haina ile acid. Na pia iko na extra madini ya iron na zinc ambayo inasaidia sana katika miili zetu, especially miili za watoto wetu ambao wanakuwa teenagers, especially girls. Unaona, sasa tulipoona yale madini yako hapo ndani na yanafaa katika miili zetu na katika miili za stage mbalimbali, ndio tukahamasisha wakulima wetu wafanye nini? Wapande yale maharagwe.
Wow.
Na kando na hiyo madini pia yield. Haya maharagwe ukipanda kama kwa eka 1 ukilinganisha na maharagwe mengine, haya yanakupatia mazao mengi. Unaweza pata kama gunia 8 hadi 12 kwa ekari moja. Na ukiuza tu kilo 1 kwa maybe 160 ama 50, na ule mwingine anauza kilo 1 maybe kwa 70 bob, unapata huyu wa iron, high iron beans ako mbele. Kumaanisha akiuza tu maharagwe kidogo ako na pesa mingi mfukoni. Na pia atakuwa na ile chakula imebaki pale nyumbani kwa ajili ya watoto wake. Kwa hivyo tumecover vitu vingapi? Vitatu.
Naam.
Food security, pesa mfukoni na pia afya. Asante.
Alafu kuongezea, uliongea juu ya mahindi.
Asante sana.
Kweli hapa Western sisi, especially hata kama mimi napenda ugali sana. Na tunaona, tunahimiza watu wapande kitu yenye haitaki care mingi sana. Unaona kama mahindi, saa ingine unaweza kupanda mahindi, kumea inakuwa ni shida. Unaweza kupanda mahindi, labda umepata variety yenye sio mzuri. Tena utaweza kuona hiyo mahindi, saa ingine unaona mahindi inapata ugonjwa. Ikipata ugonjwa haiwezi kufanya mzuri. Lakini sasa tunategemea ndizi. Ndizi, at least it needs less care. Bora uimaintain tu at the start. Yenyewe ndizi itafanya nini? Itagrow mzuri. Na ukipata hiyo ndizi, ukivuna hiyo ndizi, unaweza kuuza, ulipe fees na hata ununue hiyo mahindi. Hiyo ndio tunaona tutegemee, watu wategemee ndizi sana.
Tukizungumzia tu pale pa kuuza, unajua kwamba ndio mnawaelimisha kabisa wakulima wanakumbatia kilimo hicho cha ndizi na aina ya maharagwe ambayo umeweza kutaja, ila tatizo linakuja kwamba unapata kwamba ndio wakulima wamepanda vyakula hivi, lakini soko halipo. Mnawasaidia wakulima kivyovyote vile kuhakikisha kwamba wanapata soko ya ndizi na haya maharage?
Asante. Ndio sababu tulisema ya kwamba kando na 3KM Sacco tuliform 3KM Farmers Cooperative Society. Hiyo 3KM Farmers Cooperative Society ndio inasaidia wale wakulima wetu kuuza mazao yao. Tumewahamasisha, wamekuza hiyo mimea, imekuwa kwa wingi, so tuna offer that marketing services through 3KM Farmers Cooperative Society. Kwa bei mzuri, ila akifika ni kupewa pesa ajisort nayo. Yeah.
Kwa hivyo mnangoja tu akija mmoja basi mnamshughulikia hata kama ana ndizi moja.
Okay, tumesha establish kitu inaitwa aggregation centers. Kwa kila areas tuna aggregate hapo. Tuseme example kama ni Chesamisi, tumeweka center hapo. Watu wa Chesamisi tuko na masiku zenye wanapeleka ndizi zao huko, Kamukuywa namna hiyo, Kibingei namna hiyo. Sasa kazi yetu Ni kuenda kuchukua hiyo mazao and then we market for them.
Wow.
Alafu tena kutafuta market, sisi ndio tunawatafutia market, tujue tunaweza kuuza upande gani. Unajua yeye akienda kama ni individual, kama ni ndizi moja, huwezi kusafirisha ndizi moja uende uuze mahali na upate pesa ya kutosha.
Naam.
Sasa huwa tukiaggregate hiyo ndizi yote ndio tunaweza kupata market kubwa. Tuko na mashule, tuko na hospitals, tuko na locals pia. Sasa wanajua tu 3KM Sacco kila wamara iko na ndizi. So watu wenyewe wanakuja kuchukua na kuenda kuuza.
Aha. Asante. Na mmezungumzia vile vile swala la usafirishaji ama transport, na kama ulivyosema kwamba pia mmeanza kuhusisha watu kutoka Mlima Elgon, na ni mara nyingi tumesikia wakulima kutoka eneo hilo wakilalamikia mambo ya kusafirisha mazao yao hadi sokoni kwamba barabara ni mbovu. Sijui hapo nyinyi kama 3KM mnafanyaje kuwasaidia kwenye mambo ya transport?
Mambo ya transport, kuna sehemu tunaweza kufika na kuna sehemu ambazo hakika huwezi ukafika. Lakini venye tunaongea sasa hivi, Mount Elgon tayari barabara zimetengenezwa, especially kutoka Kimilili, Kapsokwony, kuingia Kamuneru, kuingia Kopsiro, kurudi Chwele, barabara iko sawasawa sana. Lakini kuingia kule ndani ndani ndio bado watashughulikia wenyewe huko.
Naam. Asante sana. Labda pale kwa services, zile huduma ambazo mnatoa kama 3KM, kuna huduma zingine tumeacha nje? Aha, wanachama.
Okay, kabla hatujaenda kwa huduma zingine, wacha nigusie tu upande wa transport.
Yes.
Sisi kitu ya kwanza nitashukuru shirika linaitwa NARIC. Unajua NARIC, initially tulianza na VI as we said. Sasa VI ikafanya 3KM Sacco ikajulikana nje kwa mashirika zingine. Sasa huwa tunaona hata mashirika zingine zinakuja tu wanauliza, nyinyi ndio 3KM Sacco? Sasa wanasema mnahitaji nini? Obviously there are challenges in so many things. Whenever challenge comes up, we raise to other donors like NARIC. Sasa wakati NARIC chipped in, they supported us, they bought for us a tractor, a tukutuku, even the motorbikes. So when we talk about transportation, kama watu wako na ndizi Mount Elgon, Chesamisi, Kibingei, wapi, tuko na, kama ni kidogo tunaweka tukutuku inaenda kuchukua.
Wow.
Hatutaki mkulima agharamie pesa yake. Tunaweka tu tukutuku, kama ni mingi tunaweka tractor. Na unajua mahali tractor inaweza kushindwa kupita, ujue watu hawawezi, lakini tractor inaweza kuingia kila mahali. Sasa tractor ndio huwa inaenda ikibeba hiyo ndizi kutoka kwa farmers na ikileta. Although we charge a small fee kwa sababu unajua driver lazima alipwe, mafuta lazima tununue. Hatuwezi kumcharge ni kama mwenyewe ana transport alete. Hiyo ndio faida services yenye tuna offer farmers.
Okay. Aha.
Alafu
Naam.
pia tunafanya kazi na mashule.
Aha.
Zile shule zetu na zile shule tuna identify, tunawahamasisha mambo ya kupanda miti kwa hizo mashule. Na pia kuna hizi international kama youth days, women days, hizo zote pia huwa tunashirikisha. Kama ni wanafunzi tunawashirikisha, kama ni wamama, kama ni youths, hizo pia tunawashirikisha na katika zile events tunakuwa pamoja. Yeah.
Naam, shukran. Huduma zimeisha.
Tunapoendelea kuongea, huduma zinakuja tu bado.
Aha. Naam, shukran sana. Bila shaka tunaye Bi Bridget Wafula na Bwana William Nalianya ambao wanatuelimisha sana kuhusiana na mambo haya ya kifedha, ikizingatia kwamba chama chao hiki cha akiba na mikopo kinaangazia sana masuala na fedha. Na kama ulivyosema kwamba umeweza kutaja baadhi ya washirika ama partners, kuna partners wengine ambao bado wanawashika mkono kuona kwamba hayo yote yanafanikishwa?
Ndio. Partners ambao wametushika mkono, kuna Aovia Agroforestry, tuko na NARIC, saizi ni NAPCDP, tuko na PELUM ambao wanaangazia mambo ya advocacy, tuko na NOPE Tuko na KSDMS na hivi karibuni pia tumekuwa joined na Harvest Plus.
KCDMS.
Ulisikia nikiguzia mambo ya viazi vitamu, orange fleshed sweet potatoes ambao tayari wamepeana vines kwa wakulima wetu na zingine bado ziko njiani zinakuja. So hayo ni mashirika ambayo yametushika mkono na tunatarajia pia mengine yameshabisha mlango wetu na tumewakaribisha pia, wakiona tunaweza fanya nao kazi itakuwa ni sawa sawa.
Naam, shukran sana. Najua kwamba wakati mtu anaanzisha kitu chochote, iwe ni biashara, mradi wowote, anataka kuona achievements, kwamba ameweza kuafiki yepi. Nyinyi kama 3KM Sacco ni mambo gani mnaweza jivunia kwamba yes, we achieved this?
Okay. Asante sana. Kama 3KM Sacco tulianza from the scratch. Tulianza from zero, from nowhere. Tulianza tukiwa hata hatuna ofisi, tulikuwa tunakaa kwa wenyewe. Sasa hivi tunavyoongea, ukija utaingia kwa ofisi yetu, utapata pale kuna mitambo zote ambazo zinahitajika, kuna kompyuta, kuna staff ambao pia hatukuwa nao. Tulikuwa tunafanya kazi manually. Mimi kama mwandishi nilikuwa naandika
Uliandika sana.
Kuweka zile files. Lakini saa hizi tunapoongea hivi kazi imekuwa nyepesi. Tuna wale skilled staff, tuna hiyo ofisi na vile vitu ambazo tumeachieve tayari tuko na equipments, tuko na tractor, tuko na tuktuk, tuko na motorbikes, tuko na agrovet, tuko na wakulima, wanachama wameongezeka. Tumepanua maeneo ya kufanya kazi. So that is a very big achievement kwa upande wetu. Na pia uongozi umeendelea ukinawiri kwa sababu viongozi wetu ni wale ambao wameweza kuelimishwa na wako na exposure, wanajua kile wanakifanya.
Naam.
Yes.
Ukiangalia tena kwa community yetu, ile achievement yenye tunaweza kujivunia, especially loans. Unaona hapo nyuma tulikuanga tunapeana loan kidogo sana.
Naam.
Hata tena mtu akipata loan, kwa hiyo kurudisha hiyo loan ni vita. Lakini saa hii tunajivunia watu wengi wanachukua loan, hata tena kulipa ni rahisi. Vile tumesema tumeintroduce activities like products like banana, like beans. Sasa member kama ameshachukua loan na akiona hajapata pesa na ndizi yake imeshakomaa, obviously anachukua hiyo ndizi analeta, alafu tuna convert into loan. Na ile pesa ingine hata akileta hiyo ndizi hatuwezi kuchukua pesa yote tuweke kwa loan, lakini lazima tumwachie kitu ingine kidogo aenda atumie kwa loan. Sasa tukiangalia loan portfolio kwetu imesha increase, tulikuwa tunapeana karibu shilingi 200,000, lakini saa hii ukija 3KM Sacco we are talking of 3 million yenye tumeshapeana to members, lakini kulipa tunaona wanalipa mzuri.
Na hiyo ni yenu kama 3KM Sacco na nyinyi na kama management and nyinyi pale, lakini najua kwamba kuna hawa wanachama. Kuna story yenye unaenda kabisa hivi unasikia mwanachama alafu unafurahia. Huyu mwanachama anasema isingekuwa 3KM Sacco singeafiki hili.
Yes, kuna success stories ambazo wakati mmoja nyinyi kama West TV mkikuja kule mashinani tutawapeleka kwa ukulima wetu ambao tayari wana ushuhuda. Tumebadilisha maisha ya wengi. Wale ambao hawakuwa wanajua mambo ya kilimo, hawakuwa wanajua mambo ya kukopesha pesa. Unajua Western walikuwa na ile culture ya kuogopa loan. Mtu anaambiwa, anasema watakuja kuni auction.
Naam.
Mimi sitaki loan. Lakini katika yale mafunzo wale watu wamehamasishwa, wamama wanachukua mikopo, wanafanya biashara, wanarudisha zile fedha, wanachukua tena nyingi zaidi. Wazee pia wamebadilika, pia wako wanapenda loan. Pia anataka tu zile maybe ukimpea tu free. Lakini saa hizi wameshabadilika, ile attitude imebadilika. Na tukienda kuangalia pia katika maybe kufunza watoto wao mashuleni hawajapata ile shida. Sasa mtu anakuambia mimi sikujua watoto wangu watasoma. Lakini kwa sababu ya 3KM mumenisaidia, nimechukua mkopo, nimelipia watoto wangu.
Wengine wako wanaweza hata kulima mashamba.
Mm.
Wanashinda wamekodesha hizo mashamba zao. Lakini kupitia kwa SACCO yetu, wamekuja wamechukua hizo pesa, wameenda wamelima, wamepanda na wakavuna vizuri.
Mm.
Kwa hivyo kuna hiyo success story ni nyingi nyingi zaidi.
Mhm. Mhm.
Alafu pia kwa upande wa climate change, wale wa field officers wetu wameweza kupeana sana mafunzo kwa watu wetu, na saizi kupitia kwa 3KM ukienda maboma za watu wengi zimebadilika.
Mm.
Wametumia hii mvua kwa njia nzuri zaidi. Na hata wakati kiangazi inakuja, tayari amefunzwa jinsi anaweza kukuwa resilient kwa hiyo hali ya weather.
Mhm. Mhm. Naam.
Kwa hivyo 3KM imeweza kuwafikia wengi na imebadilisha maisha ya watu wengi.
Vitu ingine tunaweza kujivunia vile hata tuko hapa West TV, najua tumekuja hapa kwa niaba ya shirika inaitwa PELUM.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Hii PELUM inasaidia sisi
Mm.
upande wa advocacy.
Mhm.
Unajua huko nyanjani mashinani watu hawakujua unaweza kuapproach ofisi gani ndio labda upate kitu.
Mm.
Tumeongea hapa juu ya mabarabara.
Mhm.
Watu wetu hawawezi kuelewa, akitaka hii barabara kweli ni mbaya, naweza kuapproach mtu gani ndio aende anisaidie. Sasa hii shirika la PELUM it has just come up now to support people, to train people on which method you can use.
Mm. Mm. Mm.
Like sisi tunategemea mvua kwa upanzi wa chakula.
Mhm. Mm.
Sasa hao watu they have come up, lazima tu approach wakati mvua haitakuwako. Sasa tutafanyaje ndio mimea iwe continuous?
Yeah.
So we have to talk about irrigation. Sasa wanatuambia tukitaka kufanya kitu like irrigation, we have to approach the people who are concerned in the Ministry of Water, ndio tupate maji.
Mhm. Mhm.
Maji ikiwa throughout, chakula haitakosa.
Mhm.
Sasa tunashukuru hiyo shirika ya PELUM sana.
Naam, shukran. Na kama unavyoelewa, hakuna sehemu ama shughuli ambayo haikosi changamoto. Sijui kama 3K mna changamoto zozote mnakumbana nazo. Aha.
Okay, changamoto tumekuwa nazo na haswa kwa wakati tulianzisha SACCO, changamoto ya kwanza tulikuwa nayo ilikuwa ni ile negative attitude ya kusave na kuborrow.
Aha. Mm. Mhm. Yeah.
Na hiyo tumekabiliana nayo katika hali ya ugumu hadi wakati huu vile tunaongea imeweza kusuluhishwa.
Mhm. Mm. Watu walikuwa wanasema utatoroka na pesa yao.
Watu walikuwa wanaona hapa.
No.
By the way tulikuwa na wale wenye waliweza kukopa mkopo na wakaenda chini ya maji.
Mhm.
Sasa ikawa ni kuwafuatilia, kuwafuatilia.
Mhm. Naam.
Sasa katika ile hali ya kusukumanisha nao, wengine wanaona, si unaona?
Mm.
Kumbe tukichukua mkopo watakuwa wanatufuatilia hivi.
Mm.
Lakini kumbe yule ambaye alichukua ni vile hakukuwa na ule uwezo wa kulipa kwa wakati, ama alidhani pengine hizo pesa ni kama amepewa bure.
Mhm. Yaani mwingine ni mkora tu.
Ni hivyo hivyo.
Mhm. Naam.
Sasa hizo changamoto zimekuwa.
Mhm.
Alafu changamoto nyingine ni ile culture.
Mm.
Culture ya sisi watu wa Western, hata si Western peke yao.
Mm.
Unapata kuna culture ambayo inaona ya kwamba maybe wanawake na vijana hawana sauti katika community.
Mm. Yeah.
So ungeenda kuapproach ile community wakuambia, sisi wamama haifai wafanye hii na hii.
Mm.
Ama vijana hawana say, hana shamba hapa, akichukua hiyo loan atalipa na nini?
Mhm.
So tulikuwa na changamoto kama hizo, but tumezi address kupitia kwa mashirika ambayo tunasema ya kwamba yametushika mkono ku address hizo challenges.
Mm. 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 Mhm.
Yeah.
Ile changamoto ingine about trainings, unajua watu wetu walikuwa na culture moja na ikapersist for a very long time.
Mm. Mm. Mm.
Tukileta sisi wanga tuna we hire people to come to train people on the ground, lakini utaona hapo nyuma nyuma watu wanasema kwa community ati, "Oh, sasa nikienda kusoma mtanilipa nini?" Imagine you are going, wewe umeleta kuenda kufundisha mtu na anauliza apateko kitu. Sasa tuko tunawahimiza at least wa attitude hiyo yenye walikuwa nayo, ati nikienda huko nipewe kitu.
Aha. Nipewe kitu, naam.
Saa hii kuna watu wameanza kuelewa.
Mm.
Wakiwa trained wa implement. Unajua ukiimplement in the long run utaanza kupata mapato. Lakini ukisema nikienda huko nataka nipewe pesa vile watu wa siasa wanafanya, so unajua ajui.
Aoni amepewa knowledge. Naam.
Sasa amekuja amefundishwa bure na anataka alipwe tena.
Kitu.
Hiyo ndio tuko tunapatilisha pole pole.
Bila shaka ni kibarua kizito, manake navyoelewa watu lazima ambapo wanaitwa wanauliza tunaenda kupewa nini. Hiyo ndio inakuwa swali Wakenya wanauliza tunaenda kupewa nini, hata kama kweli inawafaidi kwa kupata tu knowledge, unapata kwamba tatizo. Lakini swala la pesa kweli lina matatizo mengi, utakubaliana nami Bi Bridget na Bwana William, na haswa sana pale ambapo mnakopesha pesa, unapata kwamba mtu anaingia mitini na alichukua loan. Hapa mna deal aje na watu hawa? Kuna kwamba mtu huyu analipa mkopo wake, manake ndio kuna guarantors pale, lakini unaona kwamba pia anakuwa amekaa guarantors kwenye njia panda.
Unajua hii maneno ya loan ni kitu ya kufuatilia. Usipofuatilia hata mtu mwenyewe anasahau. Hata mimi nikichukua loan mahali na nione tu wamenyamaza waniulizi.
Hata unanyamaza.
Kulipa unaona unaweza ukawia kidogo. Sasa ukija kama 3KM Sacco, already we have employed a loans officer. We loans officer every month lazima anakukumbusha wewe uko na pesa fulani, unatakiwa hii mwezi unatakiwa ulipe fulani.
Yeah.
Na mi nimeamini watu wetu wakiwa wanakumbushwa severally wanalipa pesa, lakini wasipokumbushwa hawalipi. I think that is the advantage we are now gaining after employing a loans officer.
Wow.
Okay, jambo la pili ni kwamba kabla mtu apatiwe ule mkopo, tuko na loan policy ambayo iko in place. So hawa wenye wameomba mkopo lazima wapitishiwe kwa mafunzo. Wakishapitishiwa kwa ile mafunzo, anajua wakati amechukua mkopo na default ataenda kuencounter na nini. So hiyo loan policy iko in place. So tukipata yule mkulima ambaye amekuwa stubborn, halipi kwa wakati, pia kuna ile penalty tunaongeza kwa huo mkopo wake. So tunamwambia wakati unaendelea kuresist, pesa yako inaendelea kuongezeka. Na akicomply, sasa tunaanza kutoa ile penalty. Alafu jambo la pili, kila wakati tuko na system in place inatuma zile SMS kwa kila mara kama M-Shwari, unakumbushwa kulipa mkopo wako kufikia siku fulani.
Yeah. Naam.
So wakati bado anasoma tena ingine ataona inakuja. Sasa unaona katika hiyo hali ya kusumbuliwa, mtu anaona acha nimalizane na hii mkopo. Alafu ya tatu kuna ile team tumeform ikisaidiana na ule loans officer. Kuna kule kuwatembelea pia. Kuwatembelea kule manyumbani. Kuna mtu hapendi kabisa umdaidai ukienda kwake. So kuna ile strategy tumeweka in place. Wakati ame ignore ile ya SMS, amepigiwa simu bado shtuki, basi kikosi kinamtembelea pale nyumbani. Asubuhi na mapema ukifungua mlango basi utaona timu imesimama pale. Ha? Sasa wewe hata kama ulikuwa mgumu aje utaona hapana, mimi aibu ndogo ndogo staki, utalipa.
Staki. Naam. Aha.
Yeah.
Naam, shukran sana. Naona muda wetu unatupa kisogo. Labda kama kuna kitu mngependa kuongezea kwa yale ambayo tumezungumzia.
Okay, kuongezea kidogo, hapa nyuma nyuma tumekuanga na challenge na vijana wetu, especially the youth.
Yeah.
Unajua youth akitoka shule, ye mafikirio yake ni kupata tu white collar job.
Yeah.
Anataka tu kazi ya office, na unajua vile Kenya inaonekana kazi haiko. Sasa tuko na tumepatana na shirika ingine inaitwa NOPE. Hii NOPE has now come up, inatusaidia sana upande wa youth. Huwa wanakuja kuelimisha ma youth, kazi gani unatakiwa ufanye, biashara gani unatakiwa ufanye, ukulima gani unatakiwa ufanye. Sasa wamefanya youth hata initially hawakuanga kwa 3KM Sacco, lakini naona saa hii tuko na youth wengi wameshaanza kujoin, kwa sababu walikuwa wanakitoka shule alikuwa anafikiria tu anaenda kupata kazi mahali, lakini vile wanajoin hapo Hao watu wa NOPEU wanakuja kuwafundisha.
Yeah. Wow.
I think wameelimika saa hii, they are moving along with us. Na hapo naona they are also changing their lives.
Wow. Shukran. Bi Bridget, kuna lolote ungependa kuongezea tukitamatisha?
Okay, yale ambayo ningependa kuongezea ni kwamba wakati huu ni wakati ambapo lazima mtu yeyote aweze kuingia kwa SACCO. Siongelee hata 3KM SACCO peke yake kwa sababu kuna wale maybe wako mbali, hawezi akafikia 3KM SACCO, lakini ni vizuri saizi wawe vijana, wawe wamama, wawe wazee, waingie kwenye SACCO. Mahali pale shida zako zitasuluhishwa, shida za kifedha zitasuluhishwa, na pia unaweza egeza baadaye katika uzee wako, at least ukipata hiyo pesa inakusaidia mahali. Kwa hivyo wasikuwe na ile negative attitude ya kuweza kujoin SACCO ile yeyote, wakaweze kujoin na wakafanya maendeleo. Hiyo tu ndio yale ambayo naweza ongezea. Kwa sababu huku kwetu naona wengi ukiongelea mambo ya SACCO ni kama unampigia gitaa, unapigia mbuzi gitaa. Hawajajua umuhimu wa SACCO.
Umuhimu.
But ukienda sehemu zingine kama za Central na maeneo mengine, unapata SACCO zimekuwa embraced.
Naam, naam.
Kila mtu ako kwa SACCO. Cooperative societies ziko kwa wingi. Utapata kahawa, utapata ndizi, utapata viazi. Wote wameform cooperative societies. Kwa hivyo sisi huku Western tuweze kuembrace SACCOs, tujoin kule, tuweke pesa zetu na tufanye maendeleo.
Na unadhani kwamba mbona wengi hawajakumbatia, hawajaembrace hizi SACCOs kando na labda kule kutokuwa na ufahamu?
Ni kule kutokuwa na ufahamu, ndiposa sisi 3KM SACCO tume raise alarm. Iwafikie kila mtu. Yale zile ofisi ambazo tunaweza saidiana nazo. Ziwe ni ofisi za agriculture, ziwe za cooperatives zenyewe. Aya, hizi our partners wote, NGOs, tukuwe na hiyo sauti moja.
Naam.
Na hii sauti itasikika ili tufikie kila mwanachama, tufikie kila mkulima, ajue umuhimu wa SACCO.
You are very Naam.
Alafu kuongezea, Tukuje upande wa public participation. Tumekuanga na challenge sana. Kama labda tunataka kudiscuss budget fulani, bajeti ya barabara, maji, whatever, watu wengi huwanga hawahusishwi. Sasa mi ninaomba tu watu wenye wako concerned within the county, especially the MCAs, wawe wanatumia kama 3KM SACCO. Unajua 3KM SACCO huwa inafikia watu wengi on the ground. Tukija Kimilili vile nilimention na areas like Webuye West. Ukija kama Kibingei tuko na Mheshimiwa Mlongo. Ukienda kama Maeni tuko na Mheshimiwa Idi. Kamukuywa Mheshimiwa Obama. Tukienda Misikhu tuko na huyu mheshimiwa anaitwa Millie Masungo. Huyu mama huanga tukienda huko, huyo madam, wacha niseme madam, sie mama. Tukienda huko kwa kitu inaitwa climate mitigation, we have to do what we call tree campaign planting. Tukienda huko, huyo mama tunakuwa naye, anakuja, tunapanda naye miti kama 3KM SACCO. Sasa mi nahimiza wote, viongozi wote wawe wanashirikiana na 3KM SACCO ndio tusonge.
Naam.
Especially nashukuru Mheshimiwa His Excellency our governor, vile anatusaidia kwa hii miradi, kwa sababu huanga miradi mingi zinakuja because of him. Mi namuombea maisha marefu ili atuletee miradi mingi, ndio watu wa benefit, ndio inchi iendelee.
Bila shaka. Naam, shukran sana. Labda kama kuna salamu ungependa kutuma, Bi Bridget?
Asante. Mimi salamu zangu ningependa kutuma kwanza kwa wanachama wetu wa 3KM SACCO, field staffs wote mnaonitazama, nimewasalimia sana na nawatakieni kila la heri mnapoendelea kusave na 3KM, mnapoendelea kuwaleta wengi katika SACCO yetu. Nasema mbarikiwe sana. Nasalimia pia yale maeneo haswa natoka Maeni. Wote mnaonisikiza, nimewapatia salamu kutoka kwa West TV, na nasema ni asante. Alafu mwisho nasema shukran kwa West TV kutupatia hii nafasi Ili tukaweze kuja kuongea na watu wetu, tukaweze kuuza sera zetu. Nasema asante sana, na hii ndio TV ambayo tumeweza kujivunia sana huku Western.
Asante sana. Bwana Nalianya, salamu.
Salamu yangu inaenda kwa donors wetu wote, especially via Agroforestry, PELUM, NOPE, KCDMS, NARIGP, NAVCTP. Hao wametusaidia sana. Ukija hata upande wa kina NAVCTP na NARIC, tuko na madam alikuwa anaitwa Elizabeth, alikuwa anaitwa Rebecca Lusweti. Huyo madam ametusaidia sisi kama 3KM Sacco. Hata ukija kwetu hii mali yote yenye tuko nayo, hawa ndio wametusaidia, ndio tukafika mahali tuko sasa. Salamu yangu yote inaanzia na West TV, especially inaanza na wewe madam, umetusaidia sana.
Asante.
Muendelee mzuri na Mungu ambariki.
Amen. Bila shaka tumefika tamati ya Westv Staftahi Jumatano ya leo. Nimekuwa Ruth Songa, kwa heri.
Asanteni.